Your child is your honor. Inafika wakati vijana ambao mko hapa, nisikilize, nisikilize kwa umakini. Inafika wakati katika maisha yako watu hawaangalii unachovaa, watu hawaangalii viatu vyako, watu hawaangalii ulivyonyoa, watu wanaangalia watoto wako. Nikiona mtoto wako nitajua wewe ni nani. Niambie kwa mfano, nikikukuta leo hii una koti limekaa kuchakaa, una kiatu pea moja tu ambayo tunakujua nacho, lakini next time ninapokutana na watoto wako nauliza huyu yuko wapi, unaniambia huyu yuko chuo kikuu. Najua kwa nini unavaanga koti moja. Nakuuliza huyu mtoto yuko wapi, unasema mtoto alipata scholarship yuko Marekani. Najua kwa nini unakuwa na kiatu pea moja. Rather than nikukute una makoti ya design, una viatu vya aina yote, lakini wakikuuliza mtoto wako wapi, unasema huyu alifeli shuleni na anafanya kazi za nyumba. Huna heshima. So mtoto wako ndio heshima yako. That's why unaegeza ndani ya huyu mtoto ili asikuaibishe. Amefeli chuo, peleka polytechnic. Amefeli vyote, tafuta, peleka shule ya theolojia, pengine uchungaji humo ndani. Tafuta njia zote. Amefeli kila kitu, mpeleke kwenye upishi. Mtafute mpaka huyu mtoto asikuaibishe. Zawadi ya kumpa mtoto sio kumpa ajira. Zawadi ya kumpa mtoto ni kumpa taaluma. Tafuta taaluma yako. Taaluma sio ajira. Taaluma ni kitu ambacho ana ujuzi nacho, ana uwezo wa kufanya kitu ambacho kitampa riziki maishani. Hata ukifa kesho uko sawa, kwa sababu huo ni utukufu wako.